Tanzania na kuinoa timu ya Simba.
Kila kocha anataka kuwa na project poa mahali anaenda, ndio maana aliweza kunishawishi akaniambia ongea nao watu, hivyo ndikawa tukakamilisha dili huko Simba.
Ni Simba ndio walianza kumapproach na yeye akakupa assignment ya kuwafuatilia ama ilikuwaje kuwaje? Maana ripoti zinasema kwamba walikuwepo makocha wengi sana waliokuwa wakitaka kazi ya kuinoa Simba.
Actually sisi ndio tuliapproach Simba, tukaongea nao, tulikuwa na vacancy, tukaongea nao, interest ikakua, tukafanya negotiations, tukamaliza. Kwa hivyo sisi ndio tuliapproach Simba, wakaverify, wakaona anawafaa kwa project, interview alifanya, wakaona huyu ni kocha anatufaa.
Na umekuwa ukifanya kazi na Franco kwa muda gani, Edgar?
Actually mimi ndo nimekuwa nikimrepresent huku Afrika ya kuanzia 2020 Julai.
Na unajua Simba ni klabu kubwa na Simba inahitaji mafanikio makubwa kweli kweli. Unawaambia nini wana Simba, Edgar?
Pira biriani itaendelea kwa this time, itakuwa inaitwa Spanish tikitaka. Vitu zitakuwa vizuri, natumai ataweza kuadapt na wachezaji watazoea philosophy yake pia.
Unadhani itakuwa ni rahisi kiasi hicho?
Manake culture ya Simba ni mpira biriani, hiyo tikitaka hiyo, na kocha pia philosophy yake ni tikitaka na hii pressing game. So zinaingiana. Ungeleta kocha kama, nitoe kwa mfano, nitoe kama Jose Mourinho, watu wangesumbuka, lakini kwa huyu inakuwa rahisi kidogo. Lakini wacha tuone Majaliwa, inshallah najua atafanikiwa.
Na unajua utamaduni wa soka la Kiafrika kidogo kitakuwa ni kitu kigeni kwake, swala la lugha pia. Franco anatumia lugha ngapi?
Anajua Kiingereza vizuri sana, very fluent.
Kwa hiyo wana Simba watarajie pira biriani. Sasa hili linakuwa ni biriani la Kispanish.
Spanish biriani inaitwa Spanish tiki taka. Sasa sijui itaitwa aje, biriani Spanish ama nini?
Na hii ni mara yake ya kwanza kufanya kazi barani Afrika.
Ni mara yake ya kwanza kufanya kazi barani Afrika.
Edgar, wewe ni shabiki wa Simba bila shaka, unaonekana
Actually sisi kwa kazi yetu napenda Simba na inaniruhusu bado kuongea na timu zingine, lakini niseme kwa kweli mimi niko Msimbazi.
wewe ni Msimbazi.
Ya, mimi ni Msimbazi, siwezi kudanganya.
Mwalimu ni muumini wa soka la namna gani? Pasi nyingi ama ni mpira ule wa mashambulizi ya namna gani?
Actually inaitwa possession and attacking football. Anaguza mingi, anashambulia mingi. Natumai Simba kuna wachezaji wazuri, nimeona adaptation itakuwa rahisi, lakini wacha tuone itakuwa aje, lakini inshallah najua atafanikiwa.
Huyo ni Edgar, wakala wa Pablo Franco Roberto Martini.
Mitema.
Yes, kocha mkuu wa Simba ambaye anakwenda kuintroduce ile Spanish biriani ama Spanish tic-tac. Anakuambia kupossess na kuattack ndio aina ya mpira ambao wana Simba wanatakiwa kusubiri pale Msimbazi. Sawa bwana?
Kilichonifurahisha zaidi ni wakala kuwa mdau ambaye anaipenda sana Simba. Kwa hiyo
Yaani yeye anapenda biriani ile la Simba na anaipenda.
na anaipenda Simba yenyewe. Kwa hiyo kama anaipenda Simba, unajua mahaba jinsi alivyo, hawezi kuwaletea kitu kibovu hata siku moja.
Yeah, hawezi akaleta kitu cha ovyo, hawezi kabisa. Sawa. Bwana Pablo Franco Martini tutakuja kurejea kwake, lakini tuwape nafasi wa klabu ambayo inapatikana pale Georgia.
Na Getafe alihudumu kuanzia Februari 26 mpaka Juni 2015.
Ndio. Ndio.
Uangalia, alihudumu kwa kipindi kifupi sana.
Kifupi, yes.
Yes.
Baada ya kutoka Georgia kule akatimkia China. Akaenda kuifundisha Beijing Sport University Football Club ambayo inafahamika kama BSU. Sasa 2000 hiyo ilikuwa 2017 18. Mwaka 2018 ambao tunauzungumza huu ambao umewashua wengi, huyu aliwahi kuwa kocha msaidizi wa Real Madrid, the Galacticos.
Real Madrid.
2019 2021 akatimkia zake Uarabuni huko, akaenda kuifundisha Qadsia Sporting Club ambayo iko Kuwait kabla ya kujiunga na Simba 2021.
Na ukiangalia katika karia yake ya ufundishaji soka tangu Julai mosi 2010 hadi hivi sasa, hadi 2016. Hadi 2016 akipitia hapa alikuwa ameshinda michezo 85. Unaona, akienda sare michezo 42.
Kutoka 2010 mpaka hapo, na magoli ambayo inaonekana katika timu alizozifundisha yalipatikana ni magoli 191. Sio, unanielewa?
Magoli 191.
91. Umeelewa? Mwanaye Lopetegui. Mwanaye Lopetegui alivyotoka national team ya Spain pale akaenda akaona, sasa nafanyaje? Wenzetu Ulaya, msaidizi anaenda naye, si ndio? Na viko vitu vingi sana ambavyo wanaviangalia, pengine huyu ni mwanao sana, mnajuana, mkielekezana mnaenda sawa, basi njoo.
Benchi la ufundi.
Msaidizi wa Spain hakuwa yeye lakini.
Hakuwa yeye katika club nasemea.
Bada hatimaye baada ya CVs nyingi kupitiwa pale Msimbazi, wanakwenda sasa katika kuli introduce lile soka pengine la Kihispania ndani ya klabu ya Simba, ambapo tofautiana sana. Spanish tic-tac ni possession na attacking siku zote, ndicho ambacho wana Simba pia wanakitaka. Introduction ya kocha huu mpya katika kikosi hiki, pale ambapo aliishia Didi Gomez kuelekea pale ambapo wanapataka nchi ya ahadi Simba kuendelea kutetea mataji yao, lakini pia kurejesha hadhi pamoja na hali ya kujiamini uwanjani, mpira ambao sasa hivi unaonekana umepotea. Ndio kazi kubwa ambayo iko mbele kwa Pablo.
Ya, kweli. Na nafikiri hata wakala wake atakuwa amempa taarifa labda Simba wako kwenye hali gani sasa hivi, jinsi hata wanavyocheza, hata mashabiki wanaona kitu gani uwanjani. Kwa hiyo jukumu lake nafikiri hata kwa alivyokaa na CEO atakuwa amepewa malengo. Nafikiri moja ya lengo ni kutetea taji la ligi. Hiyo itakuwa ni lengo mama la kwanza. Lakini pia kuna mashindano ya kombe ya shirikisho barani Afrika, wapi Simba ambapo wanataka kufika, mimi sijui objectives zao ziko vipi. Lakini nafikiri mpaka ni kufika hatua za juu kabisa. Lakini pia kuna kombe la Azam Federation. Kwa hiyo kuna mataji lazima watakuwa wamemtajia ambalo wanaamini, ambao wenyewe Simba wanaamini haya mataji hakuna debate, lakini kwenye kombe ya shirikisho sijui ni mpaka hatua gani wamempangia. Nimeona tangu alivyotangazwa, napita sana kwenye mitandao ya kijamii, nimeona matarajio ya mashabiki wengi, CV imetajwa sana. Well, nawaelewa. Ukishaona CV mtu atataja sana. Nafikiri imewashtua sana sana pale alipoona alikuwa msaidizi wa klabu ya Real Madrid. Ukitaja vilabu vikubwa duniani.